Dalili namba 1 ni maumivu chini ya tumbo, na katika kipindi hiki tunakwenda kuongelea dalili za mimba ya siku sita. Katika siku sita mwanamke hawezi kuhisi dalili zozote, ila kwa baadhi ya wanawake watahisi dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kukosa hezi. Endapo hezi ya mwanamke inaangukia katika siku hizi sita, basi mwanamke hawezi kuona hedhi hiyo, kwa sababu kipindi hiki kunakuwa kuna utengenezwaji wa mtoto tumboni, hivyo mwanamke hawezi kuhisi hedhi au kuona hedhi yoyote. Dalili nyingine ya mimba ya siku sita ni maumivu chini ya kitovu. Kwa baadhi ya wanawake watahisi maumivu ya chini ya kitovu, na hii inatokana na kipindi hiki mfuko wa uzazi unakuwa unaandaa mazingira ya mtoto kutengenezwa, yani mtoto anatengenezwa aje akae, hivyo mfuko unakuwa unajikunja kunja na unakuwa unavimba ili kuandaa mazingira ya mtoto kuishi tumboni. Hivyo mwanamke atakuwa anahisi maumivu chini ya kitovu. Na kwa baadhi ya wanawake kipindi hiki cha siku sita watahisi kichefuchefu. Wataanza kuhisi kichefuchefu kwa mbali. Kumbuka kwamba kipindi cha wiki sita cha siku sita mwanamke inakuwa hajaanza kupata dalili za mimba zinazoonekana live au kwa kiasi kikubwa. Hivyo hii inatokea kwa baadhi ya wanawake tu, wale ambao wanahisi dalili mapema. Na pia angalizo lingine, dalili hizi za mimba zinaweza kuwa pia dalili za magonjwa mengine. Hivyo kuhakikisha kabisa kama dalili za mimba, hakikisha umefika hospitali kupima na kuhakikisha kwamba una ujauzito. Na kama mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.